In my journey to learn Swahili, I wanted to express it with you guys.
Vanessa Mdee pamoja na mchumba wake Rotimi wamekuja na hii ambayo ni good news kwa upande mwingine, kwa sababu ni sehemu pia ya kukuza Kiswahili, lakini pia kuwasaidia wale ambao wamekuwa wakitamani sana kujua lugha ya Kiswahili kama Rotimi hakuweza kujifunza na kufahamu zaidi. Hii ni baada ya wawili hao kuweza kuandika kitabu cha Kiswahili ambacho amekipa jina cha Swahili 101, ambacho kitabu hichi tayari kitakuwa kinapatikana mtandaoni kupitia mtandao wa Amazon, na wameeleza namna ambavyo kwenye kitabu hichi utaweza kuokota maneno ya Kiswahili ambayo yale yalikuwa aidha yanatumika, ambayo yanatumika sana huku Bongo na labda ungetamani kuyafahamu. Rotimi na Vanessa Mdee kwenye video ambayo wamerekodi, Rotimi akaeleza kwenye safari yake ya kujifunza lugha ya Kiswahili, yeye na mchumba wake wameamua kuandika au kufanya jambo hili, kuandika kitabu ambacho kinaitwa Swahili 101 ambacho kwa sasa kitakuwa kinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, na wakashare na link ambayo ingeweza kumsaidia mtu ambaye angetaka kujifunza maneno ambayo ni ya Kiswahili. Wakataja baadhi ya maneno ambayo yalikuwa ni magumu au maneno ambayo amejifunza ni pamoja na kudadadeki, asante sana, pamoja na mengine mama yangu, umeona, na vitu vingine. So hivyo wametoa nafasi na fursa kwa mashabiki au watu ambao wanatamani kujua lugha ya Kiswahili au wana marafiki au wana majamaa ambao wanaishi East Africa, kwamba wanaweza kununua kitabu hicho na wakajifunza baadhi ya maneno ya Kiswahili ambapo Rotimi na Vanessa wameweza kuandika kwenye kitabu hicho. So unaweza kuwasikiliza hapa, wametumia lugha ya Kiingereza kidogo kuelezea ili walio wengi waweze kuelewa kuhusiana na hili. So sikiza hapa Rotimi na Vanessa Mdee wakifunguka kuhusiana na hilo.
In my journey to learn Swahili, I wanted to express it with you guys. I wanted you guys to go on this voyage with me. So me and my beautiful fiance have created a book called Swahili 101. What we do, baby? Come on, talk to me, talk to me. Hold the merchandise.
So, as you know, the merch, as you know, I'm trilingual and Swahili actually is my mother tongue.
Hold the merchandise.
So I've been teaching baby Swahili. We've learned through experience that the fastest and most effective way to learn the language is to use it in everyday life. So words like asante sana,
Asante. Nakupenda.
nakupenda pia,
Mama yangu.
kudadeki.
Yes.
These are some of Rose's favorite words and phrases, and we thought we'd put them in a book. This is our Swahili 101 Volume 1, which is available now for you to learn along with us.
Available on Amazon right now. Go purchase it now.
Right
You want to support Africans. You know what I'm saying? You want to support your people now. Yeah?
And it's affordable, $9.99, and it's a pocketbook.
Yeah. Yeah.
You can throw it in your bag on your travels or when you're hanging out with your East African family. And yeah, it's available now on Amazon. The link is also in my bio.
Amen.